Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Bana, msanii Mbosso Khan alizua gumzo kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii baada ya siku ya juzi kuposti picha na video zikimuonesha akiwa hoi kitandani, na watu wengi wakawa wanatamani kufahamu, haswa haswa mashabiki wa Mbosso, ni nini ambacho kinamsumbua Mbosso Khan, ugonjwa gani ambao umepelekea Mbosso Khan mpaka akalazwa. Lakini Mbosso baada ya kuposti video ikimuonesha akiwa hospitali, aliweka caption ya emoji ya moyo. Sasa watu wengi wakawa wametafsiri waziwazi huenda Mbosso anasumbuliwa na ugonjwa au maradhi ya moyo, japokuwa mpaka sasa hivi haijafahamika kama kuna ukweli ndani yake au aliamua tu kuweka kama emoji, kwani baada tu ya Mbosso kuonekana kuposti hiyo video na kuweka caption ya emoji ya moyo, msanii Diamond Platnumz hatujakaa sawa kidogo akaachia wimbo wake unakwenda kwa jina la Moyo, ambao ni wimbo mpya kabisa msanii Diamond aliuachia siku ya jana. Ukitembelea ukurasa wa YouTube unaweza ukauona huo wimbo ambao msanii Diamond Platnumz ameuimba wa Moyo. Sasa hatujafahamu ni kiki ambayo Mbosso aliitengeneza ili mradi tu watu kupay attention kwa wimbo ambao msanii Diamond Platnumz alikuwa anauachia siku ya jana, au ni ugonjwa ambao unamsumbua ukweli msanii Mbosso Khan. Wasanii wa hapa Bongo wamekuwa wakituchanganya kweli kweli na hatuelewi maisha yao halisi pamoja na kazi zao. Yaani huwa wanachanganya maisha halisi pamoja na kazi zao ya sanaa ya muziki. Sasa ukiangalia kwa wasanii ambao wapo katika record label ya WCB, wengi wao wamezoea kutumia kiki za namna hii. Yaani msanii anaweza akaamua tu kuachana na mpenzi wake na kuleta mambo mengi sana kwenye mitandao ya kijamii ili mradi tu nyimbo ambaye atakwenda kuitoa ifanye vizuri. Sasa ukiangalia ni kama vitu vinaendana hivi. Msanii Mbosso Khan aliposti siku ya juzi video pamoja na picha zikimuonesha yupo hoi hospitalini, lakini katika caption akaweka picha ya moyo kwamba anamaanisha ni moyo ndio ulikuwa unamsumbua. Sasa siku ya jana msanii Diamond Platnumz akaachia ngoma yake ya Moyo. Sasa watu wengi wakawa wanatafsiri swala hilo kuwa huenda ikawa ni kiki msanii Mbosso Khan wameshirikiana na Diamond Platnumz ili mradi tu Diamond atakapoachia ngoma yake ya Moyo basi ifuatiliwe kwa kiasi kikubwa, kwa sababu Mbosso tayari ameshawaweka watu attention. Lakini pia kwa upande mwingine tunaweza kusema kunaweza kuwa na ukweli ndani yake, huenda kweli Mbosso anaugulia maumivu. Sasa siku ya leo swala kubwa zaidi, Mange Kimambi dada wa taifa ameongea swala la tofauti sana na kudai kuwa Mbosso ugonjwa ambao unamsumbua basi atakwenda kuuanika kwenye mitandao ya kijamii, na ameanika waziwazi, japokuwa hajataja jina la ugonjwa, lakini amedai kuwa wasanii wengi sana wa Bongo wana tabia za kutoka au kuwa na mahusiano ya kimapenzi na wanawake tofauti tofauti. Na akamtaja msanii Mbosso Khan na kudai kuwa amekuwa msanii ambaye hatulii katika mahusiano yake, lakini pia amekuwa ni msanii ambaye anapenda sana kutoka na wadada tofauti tofauti bila kujali afya yake. Sasa Mange akadai kuwa ugonjwa ambao unamsumbua Mbosso Khan sio ugonjwa wa moyo kama ambavyo yeye alitafsiri kwenye mitandao ya kijamii, bali ni ugonjwa wa zinaa. Hivyo Mange Kimambi akasema kwa sasa hawezi kutaja ni ugonjwa gani, lakini amedai kuwa ni maradhi ya zinaa na atakuja kufichua moja kwa moja jina la ugonjwa huu ambao unamsumbua Mbosso Khan. Lakini pia Mange Kimambi akatoa ushauri pia kwa Mbosso, lakini pia kwa wasanii wengine wote ambao watapata fundisho kwa msanii Mbosso, kwani baada tu ya Mbosso kuugulia maumivu kitandani, watu wengi wakawa wanatamani kujua ni sababu ipi ambayo amemsababisha Mbosso akaugua ghafla kiasi hicho na kupelekea kulazwa. Sasa Mange amefichua siri hii kuwa ni ugonjwa wa zinaa, japokuwa ameamua kuficha, lakini yeye kama Mange Kimambi umbea huo ameupata exclusive na akaamua kuuanika waziwazi kwenye mitandao ya kijamii. Na pia Mange amedai kuwa ukitembelea katika application yake ya Mange Kimambi app, basi atakwenda kuuanika huo ugonjwa ambao unamsumbua Mange Kimambi, na sisi kama Bongo Choice tutakuletea taarifa hiyo baada tu ya Mange Kimambi kuanika waziwazi kupitia Mange Kimambi app. Ikumbukwe pia taarifa ambazo Mange huwa anazitoa kwenye mitandao ya kijamii kwa asilimia 80 ni taarifa za ukweli. Mange Kimambi hii ndo kazi yake, kazi ya umbea ndiyo kazi yake ambayo inamuweka mjini. Hivyo taarifa au umbea anaotoa kwenye mitandao ya kijamii au kupitia Mange Kimambi app, tunaweza kusema taarifa hizi zina ukweli kwa asilimia 80. Namna ambavyo Mange anahangaika kutafuta umbea wake kwa wasanii, anafanikiwa kwa kiasi kikubwa sana. Mange Kimambi amemshauri Mbosso Khan kuwa apunguze uhuni, kwani utaweza kummaliza. Ukiangalia ugonjwa huo wa zinaa unaendelea kumtafuna, na ameruhusiwa hivi jana jioni na ameruhusiwa jana jioni na kwa sasa hivi yupo nyumbani anaendelea vizuri, lakini Mange ameamua kumuumbua kwenye mitandao ya kijamii kuwa Mbosso, punguza huu ni mdogo wangu utakuua. Mange Kimambi ameamua moja kwa moja kumchafua Mbosso Khan kwenye mitandao ya kijamii. Hatujajua taarifa ambazo Mange amezianika kwenye mitandao ni za ukweli au Mange Kimambi ameamua tu kumchafua Mbosso Khan, kwa sababu tunafahamu Mange Kimambi amekuwa na ugomvi mkubwa sana na record label ya WCB, lakini pia media nzima ya Wasafi kwa ujumla. Na ikumbukwe Mange amekuwa ni mtu ambaye anaifuatilia sana media ya Wasafi kwa kiasi kikubwa, na ana ugomvi mkubwa sana na msanii Diamond Platnumz. Unaweza kujiuliza ni kwa nini Mange Kimambi hafuatilii masuala ya record label zingine tofauti na record label ya msanii Diamond Platnumz. Hatujajua kuna chuki gani ambayo imejijenga kati ya Mange Kimambi pamoja na msanii Diamond Platnumz mpaka kupelekea Mange kuamua kuanika siri za record label ya WCB, lakini pia siri za media nzima ya Wasafi, tofauti na kuhangaikia katika media zingine ambazo zinaendelea kufanya vizuri kama media ya Crown, media ya EFM. Hatujajua kwa nini Mange ameiandama sana media hii ya Wasafi na kuanika machafu yote ambayo yatatokea. Lakini pia ikumbukwe Mange aliwahi kuongea na kuzungumza kwamba mtu ambaye hawezi kumchafua kwenye mitandao ya kijamii basi ni msanii Alikiba, kwa sababu anadai ni moja kati ya wasanii wa Bongo ambao wanajiheshimu sana, lakini pia wanafanya mambo yao kimya kimya, yani sio wale watu ambao wanapenda kujiproud kwenye mitandao ya kijamii, yani kujisifia ovyo ovyo kama ambavyo wasanii wengine wamezoea kufanya. Sasa siku ya leo kimemramba msanii Mbosso Khan, Mange Kimambi tayari amefichua siri yake kuwa ugonjwa ambao unamsumbua mpaka dakika hii basi ni magonjwa ya zinaa, na Mange Kimambi ameahidi kupitia Mange Kimambi hapo atakwenda kuanika ni ugonjwa gani huo ambao unamsumbua msanii Mbosso Khan. Hatujafahamu ni nini ambacho Mange Kimambi atakiandika, ataandika kaswende, ataandika gonorea au ataandika ugonjwa gani mwingine wa zinaa ambao tunaufahamu sisi kama mashabiki wa msanii Mbosso Khan. Hayo ndo mambo ambayo Mange Kimambi ameamua kuyazungumzia kuhusiana na ugonjwa ambao unamsumbua Mbosso Khan, kwani mashabiki wengi sana wamekuwa wakimsumbua Mange Kimambi. Mange, tupe huo umbea wa Mbosso Khan, nini ambacho kinamsumbua? Kwa nini amelala kitandani, anaugulia hoi hoi na ameumwa ghafla ghafla? Mange akaamua kudokeza kidogo baada tu ya kuruka live kwenye ukurasa wake wa Snapchat na kudai kuwa Mbosso anateswa na ugonjwa wa zinaa na hawezi kuutaja, ataenda kuutaja kupitia Mange Kimambi hapo. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification ili uendelee kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zinakiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania.